Kwa mara nyingine tena bana, kuna story kupitia mitandao ya kijamii yani Instagram zinaendelea kutrend, na hizi ni habari zikimhusu mchezaji Feisal Salum aliyekuwa akitumikia klabu ya Young wanajangwani hao. Sasa bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika ujumbe mrefu sana, na ujumbe huo ukienda kwa mashabiki na watu wote kuweza kumchangia mchango kupitia kwenye namba yake yalipa kwa namba Feisal Salum. Sasa bana, aliweza kuandika ujumbe mrefu sana na akisema kwamba kesi yake iliweza kushindikana kwa shirikisho la mpira Tanzania TFF. Sasa ameamua kuipeleka kwenye mahakama ya michezo yani CAS. Sasa bana, ujumbe wake mrefu alioandika unasomeka hivi: ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi ni kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja, na kwa dhati nimeitumikia klabu yangu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa, sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Nahitaji mchango wako nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na waoga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadiri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipa gharama za kufungua jarada la kesi yangu ya CAS ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu zangu na timu za taifa, yani Tanzania na Zanzibar, katika namna tofauti tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatuma Karume na mwanasheria wangu watafanya kazi bure. Unaweza kulipia kwa lipa namba ambayo inasomeka ni hii hapo, ina jina la Feisal hapo pichani, au namba hii ya simu kwa Tigo. Ameweza kuweka namba yake ya simu ya Tigo hapo. Pia amemalizia kwa kusema naomba unichangie, akaweka ATM pale, akaweka hashtag Zanzibar Finest, hashtag mcheza kwao utunzwa. Bana, huo ndio ujumbe aliweza kuandika Feisal Salum kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuomba Watanzania waweze kumchangia. Lakini bwana, kama unavyojua Tanzania hatuko nyuma, na watu mbalimbali wameweza kupita pale chini na wameweza kudondosha comment nyingi sana. Ni comment ambazo nyingine za kukejeli, wengine wanafurahi kwa alichokifanya kwamba ni vizuri kwa alichokifanya. Wengine wanasema amezingua kwa sababu alitakiwa tulie ili kulinda kipaji chake. Sasa bana, wengine wanasema umezingua, ulitakiwa utulie. Sasa mmoja hapo akaandika hapo, Feisal Salum, nina uhakika hahitaji sana pesa, ila anachofanya ni kuzunguka Yanga. Baadaye Yanga watasema Feisal hana pesa ya kulipa kasi, hivyo Yanga watasema kuna timu ilikuwa inamlipia. Sasa Feisal atasema hapana, mimi niliomba mchango kwa Watanzania wakanisaidia. Yani hapo ni akili tupu zinatumika upande wa Feisal na Yanga. Kila upande unaona una haki dhidi ya mwenzake. Bana, hiyo ni moja ya comment na comment ni nyingi sana. Sasa bana, wewe kupitia Nish TV mtuwekee comment yako utuambie ni nini unachokiona kwa Feisal, alichokifanya ni sahihi ama amezingua. Bana, endelea kusubscribe na ili wa kwanza kupata habari hizi, bonyeza alama ya kengele. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.